Okay, tumeelewa na pia tunaombi kwako kwa sababu sisi tunatizamwa na watu wengi tofauti mbalimbali, hususani hao ambao najua ujumbe wako unawalenga. Labda ungeweza kuwapa ujumbe huo katika lugha ile ambayo wengi wataielewa, maana tunajua Kiswahili sio lugha yetu ya asili.
Sawa, mimi nipo hapa kwenye TV hii ya MASTAZ TV.
Ndio.
Ninachopenda kusema mkibembe. Si ndio hivyo?
Ndio baba.
Nyumba chamanga ono umaloo chile busasa. Bama chani achi. Tosafishe manyumba. Tosafishe nyumba. Nyumba chamanga chilemo obule. Ule bamu uchwa tikya anyabake. Lumbaka lwa nyumba chimulema emo batumanga o. Unasanga chetu ache bamanetu omasherehe o wacho ibole zaidi ya ha. Ata chilya mbeketi chikibo chibwa trash chikitumilwa usafi. Chitu ache chamanga chimo yose ububala. Lumbaka lwa busasa owachwa na bwabo. Wana ushauri babondo tole ane na busasa bwa machumba. Hano ni la Minnesota ile mwa Mkenya tamam wake tuyungwa fieri. Kwa hiyo ubunge labda nishina ule, lakini ule watu wa muchimba ma Walmart. Walmart chino Walmart.
Ndio.
Una ya Walmart ule madawa mausafi, ule masabuni mausafi, manyumba ya kila no situ yani tole ane na buchafu. Na enge twasonena bechu abondo tatoki ubwelelana. Ina maana unamoni ile mchafu mwane omogopi mbwira labda na olokelo, lakini ibwelana ikibetu yangeni ole ni kweli ole chimo siri unaya otenda nno malwa chimanga pia macho uchwa lumbaka bula busasa bwa nyumba bino tule bipindi ya yuchana unasanga nto shuka yake mutumia ino sisama ya mwivu ila. Kwa hiyo tubadilie tole anena busasa. Busasa tabule wangeni emu ya M.A.B imusaki amasa ubabondo tole ane na busasa tole Minnesota meshi twashika bino twashikala kama mwechu wa mwechu 12 mwechu wa 11 tumulekara kibetu shebu nikitu uba Arizona o unge tumungole vumbi o sana o Arizona tumuchwa o tungwa bole babondo nawe tumuchwa na taarifa tumulochi bwana ambona twingire tungwa bole ule nyumba mu uyu unayo bu eki waza mule miyebi na unta uchwa miyebi Tobadilika. Ule bu iki ule una yeo umutamani wiso ihulu. Kwa hiyo yono ushauri ujo mtangazaji wa Mastaz TV.
Asante kaka Bienvenu, tumeshukuru. Asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha leo. Tumeshukuru kwa ushauri wako mzuri, na ninatumaini jamii yetu ya Wakongomani, hasa kabila yetu la Wabembe, watakwenda kuelewa hili na watalifanyia kazi. Asante mpenzi mtazamaji pia kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha usafi wa mazingira. Asante, tuonane kwa wakati mwingine. Chao.